Hadisi hadisi yao Yanga, hadisi yao Mayele.
Hadisi ya ehe ehe
Tembea tembea nimekuta hadisi, nimetembea tembea nimekuta hadisi, hadisi yao Yanga.
hadisi ya hadisi ya
Mkulima gamba wafanya kazi gamba wao kama si Yanga o Yanga singejua.
Bwana, kwa siku ile wakati tunazungumza tulivyokuwa Sudani ulikimbia mabomu.
Bwana.
Safari ilikuwaje? Ulitua lini?
Bwana, mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wa rehema na kunitoa Sudani na mpaka leo kuja kwenye ardhi ya Tanzania. Tanzania ndio nchi yetu yenye amani. Na kama unavyoona kuna amani. Huyu ni bodyguard wangu tu.
Ah, bodyguard.
Amekuja tu.
Amani, amani.
Amani ipo.
Amani ipo. Leo Maki una bodyguard.
Si ndio nakwambia amani ipo.
Hongera sana.
Bodyguard. Amani ipo, anasema amani ipo wewe. Kwa hiyo bodyguard wangu amani ipo. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, bodyguard wangu. Ili wimbi bado linazidi kuwa juu. Wimbi bado tunazidi kuwa yani kuwafukunyua fukunyua.
Juu. Mnajivunia nini? Mechi nyingine hii, mechi mbili za klabu bingwa kwa maana ya raundi ya kwanza ambayo mmecheza hivi sasa, mmeondoka na ushindi wa magoli 9. Nini ambacho mna enjoy wakati huu wananchi?
Mimi nisemee kwamba kwa msimu lazima tuenjoy kutokana na kupana kikosi ambacho tulichokuwa nacho msimu. Unakiona kiko vizuri, kimesheni. Mechi ya kwanza tulicheza Sudani kule, tukafunga goli 4-0. Marudiano kwanza kabla ya kutoka Sudani tukaja tukacheza na Mtibwa tukapiga goli 3-0, Mayele akatupia moja. Na hii tena imeonyesha kwamba ishara kwamba baada ya kule Sudani tukaenda kwenye awamu ya pili kwamba tukakutana tena wale Zalani katika dimba la kwa Mkapa tukafunga takribani goli 5-0. Mayele katupia tena 3, kule alitupia 3 Sudani na huku Mayele pia katupia 3 Tanzania. Kwa hiyo inaonyesha ishara kwamba msimu Yanga tumejipanga, nia tunaye, sababu tunaye kwa uhaba ambao wa kikosi tulichokuwa nacho. Kwa hiyo inaonyesha ishara moja kwa moja kwamba lazima tuchukue Champions League.
Watu kama wanabeza hivi kwamba ni kulingana labda magoli haya ambayo mmeyapata ni aina ya timu ambayo mmekutana nayo, ni timu mchekea, timu dhaifu, ndio maana mnajivunia wakati wao wanaona nyie safari yenu sio ndefu sana. Unawaambiaje?
Mimi niseme hayo maneno ya mkosaji, sababu tulokutana naye vile vile ni bingwa. Bingwa katika nchi yake ya Sudan. Na sisi mabingwa wa NBC Tanzania bara. Kwa hiyo sisi tumekutana wote mabingwa. Yule usimpuzishe. Yule naye mkubwa na mimi mkubwa. Kwa hiyo tumekutana katika uwezo tu. Tumemzidi katika uwezo. Kwa hiyo uwezo yani from where ukamtoa kwamba huyu ni mtoto. Hapana, sio mtoto. Umeelewa? Yeye mkubwa na mimi mkubwa. Yeye kachukua ubingwa kwao Sudani na mimi nimechukua ubingwa Tanzania bara. Umeelewa? Kwa hiyo tumekutana wakubwa. Kwa huyu mtu anasema kwamba hii timu chekea, yeye anazungumza kama yeye.
Kae kama yeye
Yeye anazungumza na siku zote anazungumza wenzetu wa pembeni.
ubingwa nao? Yaani ana hapo kama vile unasema kwamba anazungumza yeye ubingwa anao?
Ndio hicho sasa, ndio maana kwa sababu kashika nafasi ya pili. Umeelewa? Yeye anaitwa pili, kashika nafasi ya pili. Sisi Dar es Salaam Young Africans tumeshika nafasi ya kwanza.
Na jina jipya
Yeye anaitwa pili, nafasi ya pili. Umeelewa? Sisi Dar es Salaam Young Africans tumeshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo yeye mwache tu azungumze, ongee, afanye fanye porojo zake, atapaka afanyeje, mbona akakutana na mjinga? Maana bora sisi tumekutana ule pale bingwa. Sawa, tumekutana naye na tumemkunguta kule Sudani goli 4. Umeelewa? Huku Tanzania tukampiga goli 5. Sawa. Yeye Kolo FC aka Simba aka Mkia kaenda kucheza kule na nili wapi kule Malawi.
Lawi.
Sawa. Kamkuta bwege yule Zezeta. Umeelewa? Mbumbumbu, hajui si lolote si chochote. Ukimwambia aelewi wala asikii, mpaka mtie konzi ndo anakusikia. Kwa hiyo akakutana na ule mjinga na yeye mwenyewe mjinga, wote wamekutana wajinga. Na ndio maana katika wajinga wote waliokutana, kwa hiyo mjinga atakayemzidi mwenzake lazima atamfunga goli 2. Kwa hiyo ni wamekutana wote mabwege. Umeelewa? Kwa hiyo mwache aongee, amalize, si chochote si vyovyote. Sisi tutabaki kuwa na wimbi hili, tutaliendeleza mpaka tutakapomaliza klabu bingwa barani Afrika, na sisi lazima Tuwe mabingwa kwa msimu huu, tunaenda naye mpaka mwakani.
Bwana, shukrani sana, kila laheri.
Au usiniambie shukrani huku. Hujaniuliza TK Master uko vipi wala nini? Vipi niulize.
Nani? Wanataka kumzungumzia TK Master? Si bado hajaanza kucheza.
Unauliza jibu.
Si bado hajaanza kucheza.
Ndio tayari tushamaliza mechi anakuja anacheza.
TK Master. Mfukuza upepo.
Salamu kwa Onyango.
Mara moja hii. Mbona mnamuonea lakini Onyango?
Onyango alipigiwa simu na TK Master.
Kaka naja.
Halo TK Master. Habari? Mambo vipi? TK Master amuuliza. Naongea na nani? Mimi Onyango. Wewe Onyango. Wewe uko wapi? Mimi niko Tanzania. Uko Tanzania? Unacheza club gani? Nacheza Simba Sport Club. Simba Sport Club. Wewe unajua kama mimi nimerudi? TK Master. Hapa. Nimesikia sikia lakini sikuelewa kwa sababu naona mechi ya kwanza hujacheza uliweka kwenye benchi. Nimeweka kwenye benchi. Sasa kwetu tumemalizana na TFF na CAF. Mimi nipo. Wewe vipi? Tarehe 23 utacheza? Mimi sijajua mdogo wangu Kisinda bwana. Kama nitacheza tarehe 23 au vipi? Niulize, naomba unipe jibu, niambie. Basi ngoja nimpige Mgunda.
Kwa inabidi wasiliane na Mgunda.
Alo Mgunda. Onyango vipi? Salama bwana. Shikamoo Onyango. Maraba kocha yangu Mgunda. Vipi? Kuna tatizo kidogo nimeuliza vipi tarehe 23 tunacheza? Wewe unacheza? Tarehe 23 lazima ucheze. Sababu Otara na wewe mwepesi. Otara wewe mzito. Otara kama picha la nani? Kwa lazima ucheze. Bosi. Kwa nitacheza. Bwana TK Master nimeambiwa mimi nitacheza. Umeambiwa utacheza? Basi salamu yako nakuonyesha. Nitakuzungusha tena utalamba mchanga. Hii mayele hutuisila Malisoni Kisinda wanatokaje Simlis mtoto mdogo yake mina pioyo, mtoto mdogo yake mina pioyo.
Bwana Makie, shukrani sana.
Ile michezo anaoicheza Simlis Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo.